Yes, what's up Tanzania, what's up Rukwa, what's up TZ. Langu jina naitwa Alex Boy, the big presenter from Luiche Media. Yes, tunawakilisha Nyanda za Kusini mwa Tanzania. Leo kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, nikwambia tutapiga story na msanii mkubwa sana kutoka Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania, lakini kwa sasa hivi hayupo Swax. Yuko sehemu moja hivi amazing, mimi sitaki kuizungumza na atajitambulisha ni nani, anafanya shughuli gani maeneo hayo, kwa sababu watu wamemisi sana. Maswali tumeulizwa ni mengi sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumpata, kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumpata. Naamini soon as possible tutapiga naye story nyingi mbili tatu. Moja kwa moja tuende kwenye ada, wadau na wasikilizaji na mashabiki wa huyu mtu wakaweze kwanza kutambua ni mtu gani tunaenda kuzungumza naye. Kaka, mambo vipi mzee?
Mambo poa, mambo poa.
Habari ni aje? Mzuka kabisa.
Mzuka mzuka, tunamshukuru Mwenyezi Mungu anasaidia.
Da, safi sana, naona ukiwa na vibe ya kutosha. Hebu wadau na wasikilizaji wanataka kujua ni mtu gani ambaye tunazungumza naye kwa muda huu sasa hivi.
Kiukweli kwa majina anaitwa Maujanja Official, ni msanii kutoka Bongo Tanzania TZ, lakini almaarufu naitwa Mauridi Biamaso Rutemba.
Ndio. Asante. Maulidi Biamaso Lutemba, bila shaka naongea na Maujanja Official, kijana anayefanya kazi vizuri sana na mashabiki wa kutosha. Sasa suni hapa tulikuwa na sintofahamu kwa sababu wengi walikuwa wakiuliza ulikuwa mkoani Rukwa ukifanya shughuli ya sanaa. Kwanza tuanzie hapa, sasa hivi uko wapi?
Sasa hivi nipo Kigoma.
Yes.
Nipo Kigoma wilaya ya Kasulu.
Ndio.
Niko kazi kidogo ya kifamilia, lakini pia bado naendelea na kazi yangu ya sanaa, lakini kupitia Luche Media.
Ndio. Asante. Wadau na mashabiki wamekumisi sana, na nimekuwa nikiulizwa maswali mengi sana nilipokuwa nikihudhuria vikao, pati majibu, wanasema huyu mtu umempeleka wapi? Kwani alikuwa anafanya vizuri sana katika crew zima ya Luiche Artist Group na Luiche Media. Tumemisi, walau tukipata sauti yake anaweza walau tukalizika kidogo. Neno gani unawaambia wadau na mashabiki ambao walikuwa na sintofahamu kuhusiana na sanaa yako?
Mimi niwaambie kwamba kwenye game bado tupo na katika kikundi hicho hicho cha Luche Media, kwa sababu sisi ndo waanzilishi na ndo wazawa. Kwa hiyo nipende tu kuambia watarajie vitu vizuri mwezi wa 9 naingia hapo. Kwa hiyo nikiingia ni vitu vizuri vitakuwa vipya. Kwa hiyo nipende wawe na subra, watusubirie, kwa sababu wanasema haraka haraka haina mbaraka. Kwa hiyo unapofanya vitu kwa utaratibu, kwa upole, ndipo na kitu kizuri unakifanya kabisa kinaonekana na mashabiki wanaona kweli alikuwa ametulia, lakini amekuja na kitu kizuri kipya.
Asante. Vipi upande wa maeneo ya Kigoma KGT kama ulivyosema? Sanaa iko vipi? Mwitikio uko vipi? Kuna tofauti gani kati ya huko na hapa manispaa Sumbawanga mjini?
Inaonekana kwamba huku wanaosapoti sanaa wapo, ila huko wanaosapoti sanaa wa vijana ambao wana vipaji hawapo, lakini sanaa wote ni sawa, sema tofauti tu ni sapoti.
Asante. Neno ambalo unaweza ukalizungumza kwa kuwasihi vijana na mashabiki na wadau wa mkoa wa Rukwa, kwa sababu walikuwa wamekumisi, unawatia neno gani la faraja? Kwa sababu wanadai kuwa hata kwenye mitandao ya kijamii mara ya mwisho Facebook kuposti wamesahau hata ilikuwa ni lini, Instagram hawakuoni, kwenye magrupu hawakuoni. Shida ni nini? Labda changamoto ambayo umekumbana nayo huko, kwa sababu sio kawaida kwa msanii kama wewe, kwa sababu mi pia nilikuwa naulizwa maswali kwa huyu mtu imekuwaje kuwaje, asije akawa kama ya Mheshimiwa Rais Magufuli.
Okay. Kiukweli kama nilivyosema kwamba ni na shughuli za nyumbani, kwa hiyo nilikuwa nimetingwa sana, nakuta nimefika nimeshachoka, kwa hiyo hata muda wa kushika simu nakuta sina, lakini waahidi kesho naweza nikaposti mida ya saa 9 nikaposti picha Facebook, status, kila sehemu.
Asante sana, wamekumisi sana. Na unawaambia nini wadau na mashabiki kwa mara nyingine tena, kwa sababu niko hapa na wadau kibao mtaani wanakusikiliza na wanakusikiliza vizuri sana. Una bahati kuwa tumepata wasaa kuzungumza na wewe, kwa sababu niko na watu wengi wanaokusikiliza. Unawaambia nini na unawaahidi nini wadau na mashabiki, kwa sababu walikuwa wanaamini kazi yako kupitia wewe unaweza ukafikisha mkoa wetu wa Rukwa sehemu fulani, lakini kwa sasa hivi toka umetoka kumekuwa ukimya kidogo, kunaonekana kulikuwa na ulikuwa na nafasi kubwa sana hasa kwenye game, hasa mkoani wa Rukwa. Unawaahidi nini kuwa utarudi au utatumia njia gani kuleta hamasa ili mradi mkoa wetu wa Rukwa uonekane kuwa bado uko juu kileleni kama ilivyokuwa mwanzo?
Mimi niwaahidi tu kwamba kwanza nawashukuru sana kwa kuzidi kunifuatilia na kunipenda na kuwa imani na mimi. Kwa hiyo ninachowasihi tu kwamba nawapenda na watarajie kazi mpya, na mwezi wa 6 naandaa kazi na kuja naifanyia, nafanya mazingira ya kuna watu wa Kigoma na wanakuja kufanya na watu wa Luiche Media hapo tena nafanya nao, tunaunganisha pamoja, itakuwa na mazingira ya pande mbili, Kigoma ziwani na huko ziwani. Kwa hiyo watarajie kazi nzuri mwezi wa 9, na waahidi kabisa nakuja na natumia gharama yangu tukishirikiana na kikundi cha Luiche Artist Group. Kwa hiyo mimi nizidi kwa si wanipende na mimi niwapende kama zamani. Kwa hiyo wasivunjike moyo, nawapenda sana.
Asante sana. Unaambia nini neno la shukrani wadau na mashabiki, kwa sababu walikuwa wamekumisi sana, na hii sio masiala, wamekumisi mno na walikuwa wanatamani sana ukaribu wako na wao, walau at least mngekuwa mnachati Facebook, WhatsApp, YouTube, lakini wanaona haujaonekana kwa muda mrefu, na ndio maana sisi kama ma CEO wa Luiche Artist na Luiche Media tukaamua tukuvutie uzi ili tuweze kuzungumza. Lengo ni kuondoa tairuki na maneno maneno yaliyopo ndani ya sitofahamu kati yao.
Okay, mimi niwaambie nashukuru kwanza, na pia wazidi kuniombea ili nizidi pesa vizuri kama nilivyopanga, ili mwezi wa 9 niweze kuja huko.
Asante sana, tukushukuru sana. Tunaomba wasalimie wana wa Kigoma, waambie siku moja tutakuja na tutakuja kuwasalimia na tutapiga tua ya hatari kama ilivyo ada na kama ilivyo kawaida. Wana Luiche Artist Group wanasema wamekumisi kinoma noma, na hivyo wako live wanakusikiliza.
Haina shida, na mimi siku moja nitaunganisha mashabiki wa Luiche Artist Group kwa huku ili waweze kuwasalimia.
Asante sana. Walikuwa wanauliza kuhusiana na mawasiliano yako ya WhatsApp, wanakupata vipi kwa njia ya WhatsApp? Unaweza ukatutajia?
Kwa njia ya WhatsApp ni namba ya Voda 07 43 500 928.
Rudia tena.
07 43 500 928.
Asante sana. Swali la kizushi, unawaambia nini viongozi wa umoja wa wasanii pamoja na wanaumoja wote wa wasanii mkoa wa Rukwa, kwa sababu umoja ulivyowachaga uliwacha katika mihimili mizuri sana na misingi mikubwa sana, na mpaka sasa hivi tunazungumza tuko kwenye hatua za mwisho kabisa kutekeleza yale ambayo tulikuwa tumeazimia. Una neno moja kwao?
Mimi niwaambie wazidi kupiga kazi, wasikavunjike moyo, maana changamoto wanazopitia najua ni nyingi na ni ngumu za kukatisha tamaa, ila wasivunjike moyo, kikubwa wapige hatua kama tulivyokuwa tunapambana toka mwanzo na awali. Lengo na madhumuni kufikisha sanaa nzuri katika mkoa wetu wa Rukwa na pia kuinua vipaji mbalimbali ambavyo bado ni changa. Kwa hiyo wasikate.
Asante sana. Asante sana. Mimi nikushukuru sana, nikutakia siku njema na tukushukuru sana kwa ushirikiano wako. Ulikuwa nami ni Alex CEO wa Luiche Media na Luiche Artist. Bila shaka tulikuwa na mzee mzima Maujanja Official kutoka Luiche Media, lakini kwa sasa hivi hayuko mkoani Rukwa, yuko Kigoma na anashirikiana na wana Kigoma kusukuma harakati na gurudumu ya sanaa. Lakini soon as possible, kama alivyozungumza Maujanja, ameenda kutengeneza connection ya kutengeneza project kubwa kati ya wana Kigoma na Luiche Media from Rukwa. Tuwashukuru sana na Mwenyezi Mungu akubariki. Maujanja Official.